Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika dondoo za habari zinazokujia kila siku majira ya mchana. Ni mimi Holiness Mbise. Tukianza katika upande wa kitaifa, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema dira ya taifa ya maendeleo 2050 imejikita katika kuhakikisha pato la Mtanzania mmoja mmoja linakuwa zaidi ya mara 5 kwa kipindi cha miaka 25 ijayo. Profesa Mkumbo ameyasema hayo katika mkutano wa wahariri na wamiliki wa vyombo vya habari uliohusisha uhakiki wa rasimu ya dira ya taifa ya maendeleo 2050 uliofanyika mkoani Dar es Salaam hii leo tarehe 16 Disemba. Amesema sambamba na kutarajia pato la Mtanzania kukua, dira hiyo imejikita katika kutokomeza umaskini hususan kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na kuimarisha maendeleo sawa katika mikoa. Aidha, amesema dira hiyo imejielekeza katika kuhakikisha ubora wa hali ya juu wa maisha na ustawi kwa wote na kujenga kikamilifu rasilimali watu katika ngazi zote ikiwemo eneo la uandishi wa habari. Na kunako upande wa kimataifa siku ya leo, Rais wa Kenya William Ruto mapema hii leo ametoa wito kwa raia wa nchi hiyo kuwataka kuwa watulivu baada ya kuwepo kwa changamoto ya kupata huduma za afya. Hii imekuja baada ya nchi hiyo kuzindua rasmi mpango wa mpya wa bima ya afya ujulikanao kama SHIF. Akizungumza katika kongamano la 11 la kuratibu serikali za kitaifa na kaunti za Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema kuwa changamoto zinaibuka kwa sababu ya viwango vya juu vya matarajio vya mfumo huo. Awali kulikuwa kumetajwa mapungufu kwenye mfumo mzima wa kubaini kiwango cha fedha watakachochangia wasiokuwa na ajira rasmi, huku wale wenye ajira rasmi wakikatwa asilimia 2.75, bila kusahau lalama za raia. Kufika sasa bado hakuna matibabu ya lazima. Na tukihitimisha kunako habari za michezo siku ya leo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua ya kuandika timu ya Simba Sports Club kuwa na shirikisho la kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu wa viti uliosababishwa jana zilipwe. Wakati huo huo, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amelaani vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kombe la shirikisho katika klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania dhidi ya Club Sports Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana. Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja huo. Kufikia hapo hatuna la ziada, mtazamaji wa Mlimani TV, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Holiness Mbise, hadi wakati mwingine.